Jamaa mmoja hivi anasema eti tunahitaji miaka 3. Kwani ile kutoka 61 ambapo tulikuwa ni sehemu ya malkia wa Uingereza na waziri mkuu kwenda 62 tukawa jamhuri, tulikaa miaka 3 kwanza ya kuelimishana? Hapana, viongozi wa kisiasa walizunguka wakatushawishi, tukakubaliana, tukaenda kwenye mfumo wa kijamhuri. Tunaelewana? Ikaja 64 viongozi walitushawishi, tukakubaliana kwamba tuwe na muungano kati ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Tukawa na makubaliano mengine yaliandikwa. Baadaye 65 tukawa na makubaliano mengine kwamba tutakuwa ni chama kimoja. Unakumbuka? Ni viongozi walikwenda wakatushawishi, hawakuchukua miaka 3. Unanielewa? Yaani hii kuna kauli kwamba eti viongozi kuwashawishi watu sio lazima miaka 3. Ila mtu anaweza akasema hivyo kama anataka kukwepa kuchukua majukumu sasa hivi. Tutamsamehe tu, tutampa heshima zake kubwa, lakini tutasema wewe ni mwongo. Kwa sababu mbona 61 tuliingia 62 hatukuwepo miaka 3, tukatoka kwenye kuwa malkia ni kiongozi wa nchi, mkuu wa nchi, tukaingia urais tena chini ya miezi 10 na mengine. Kilichofanywa na Nyerere ni kuzunguka nchi nzima kushawishi watu, kama ambavyo viongozi wetu wa Chadema wanazunguka nchi nzima 255 wakishawishi watu kwamba hakuna uchaguzi bila. Sasa huo ushawishi wanaofanya huo 255, matunda yake wale wanaopuuzia watayajua huko huko mbele ya safari, kwa sababu hawa viongozi wetu wanatupanga vizuri, kama ambavyo tulipangana 61 tukaenda 62 jamhuri, kama ambavyo wale Wazanzibari 63 hawakukaa kuanza kufanya elimu ya uraia kwa miaka 3 kabla ya mapinduzi. Walifanya hivyo? Hapana, yaani ndani ya mwaka mmoja wakafanya mapinduzi, sio bwana? Mapinduzi yao ni mwafaka, ndio, yani mwafaka wa wengi wakaamua, yani sultani hapana, sultani hapana, tutakuwa na kiongozi aliyechaguliwa. Sio na 64 wala hakuwa miaka 3 ya elimu ya uraia, hapana, tukaunganisha nchi, sio bwana? Okay. Au 65 ndani ya muda tukasema ni chama kimoja, tukaenda hivyo 77 katiba nyingine, au ikaja 92, kwa kweli ni 91, Mzee Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano akamtuma Jaji Nyalali kuzunguka nchi nzima baada ya mambo ya matukio nchi za magharibi mashariki kule ya Ulaya, kwamba hivi tuendelee hivi hivi na mfumo wa chama kimoja. Basi Jaji Nyalali akarudi akasema hapana, tuwe na katiba mpya kwa sababu sasa hali ni tofauti. Unaona neno hali ya kisiasa, hali ya kisiasa haikidhi kuwa na katiba ya 77. Unaelewa? Yaani Jaji Nyalali zamani 91, 92 ndiye alipoeleza katiba ya 77 haikidhi mahitaji ya kujiongoza. Yaani kuna watu wengine hawajasoma ripoti ya Jaji Nyalali. Eti wanasema eti watu waelimishwe. Wewe uanze kwanza usome hiyo ripoti ya Jaji Nyalali, kabla utaelewa. Mapungufu katika katiba ya 77 yako kwenye ripoti ya zamani kabisa, miaka zaidi ya 30, si ndio? Kuna watu wengine wanaongoza nchi hawajasoma nani ripoti ya Jaji Nyalali. Wewe unaongoza nchi ya vyama vingi, lakini ripoti iliyopendekeza tuwe na vyama vingi ni Jaji Nyalali, si ndio? Wewe unaisoma. Kwa hiyo matokeo yake nasema tumekuwa tunashawishiwa na viongozi wetu kama ambavyo 255 wanafanya. Sema wakitushawishi tunakubaliana, tunaandika, sio kajitabu hapana, sio kijitabu hapana, tunakubaliana kuandika katiba. Sasa tangu 92 hatuja, yani Nyalali alisema tuwe na katiba nyingine, tukaleta mzaa. Mzee Mkapa akamteua Jaji Kisanga 96, akapendekeza tena tuwe na katiba mpya walau itakayokuwa na serikali tatu, kusudi isiwepo serikali ya Tanganyika iliyojificha ndani ya koti ya Muungano. Sio bwana?
Kusudi waziri wa afya ambaye sio ya muungano, waziri wa kilimo ambaye sio ya muungano, lakini yeye kwa sababu yeye anaitwa waziri wa kilimo wa Jamhuri ya Muungano, anazunguka huko, anatoa upendeleo zaidi kwa Watanganyika, si ndio bwana? Kwa sababu yani hiyo wizara inayoitwa ya kilimo sio ya muungano, si ndio bwana? Hiyo ya afya sio ya muungano, wanashirikiana kama tunavyoshirikiana na Kenya. Kwa hiyo Jaji Kisanga akasema baadaye hata na kamati ya Jaji Bomani, baadaye wakati wa Kikwete ikawekwa tume iliyojengewa hoja na sheria ya mchakato wa katiba, yaani ikajengwa sheria ambayo maridhiano yake yalikuwa makali nje ya bunge. Mwisho wa siku ikapitishwa hiyo sheria na ilifanyiwa marekebisho hata wakati imeshapitishwa mchakato ukaanza. Sasa huo mchakato ulianzwa na hiyo tume ya Jaji Nyalali, hiyo tume ya Jaji Warioba ikipitia makabrasha ya tume ya Jaji Nyalali, tume ya Kisanga, lakini ikakusanya maoni ya ziada. Kwa hiyo tunajua historia pale, tukakwama, hatukukamilisha kwa sababu hatukutafuta mwafaka, kwa sababu katiba ni mwafaka, umeandikwa hujaandikwa, lakini ni mwafaka wenye kukidhi mahitaji ya hali ya siasa wakati ule. Hali ya siasa ya wakati huu sasa ni ya wakati wa vyama vingi, lakini kuna chama kimetoka mamlaka ya wananchi, hakitaki kutengeneza katiba hiyo mwafaka, ambayo yenye mawaziri wasio wabunge na wabunge wasio wa mawaziri, si ndio? Si ndio wananchi walisema hivyo kwamba mbunge anaweza hata kabla ya miaka 5 anaweza kaondolewa, kwa sababu si mwakilishi bwana, inayozungumza dhana pana ya ugatuzi na kusema hiyo itashughulikiwa tutakapotengeneza serikali ya nchi washirika ya Tanganyika, watatengeneza katiba itaweka msingi wa ugatuzi. Ndio swala la majimbo hilo, sio bwana? Lakini kwenye ngazi ya jamhuri shirikisho, ugatuzi ulikuwa na serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Yote hayo wananchi walikubaliana, watu wakacheza cheza pale Dodoma, wakaacha, wakatengeneza kitu kingine, na baadaye wakatelekeza hata na hicho kingine walichotengeneza, hawakukifikisha mwisho, hata na hicho chenye waliokubaliana wao wenyewe. Sasa baadaye juzi sisi wengine tulikamatwa Mwanza na mwenyekiti kwa kuchokonoa, yani kuchokonoa kwamba mbona jamani tunahitaji mwafaka. Jaji Nyalali zamani kwa miaka zaidi ya 30 akasema tunahitaji katiba mpya inayobeba dhana ya vyama vingi, vyama vinapishana, huyu anaingia Ikulu baada ya miaka 5 tunamtupia nje, huyu Chadema anaingia baadaye tunamtupia nje, anakuja CCM anakuja naye anakaa miaka 5 tunamtupia. Hapo ndio kupona kwetu huko, yaani akikaa mle milele, hata tukimweleza kitu anadharau. Sio ya siasa ya wakati huu sasa, ni ya wakati wa vyama vingi, lakini kuna chama kimetoka mamlaka ya wananchi, hakitaki kutengeneza katiba hiyo mwafaka, ambayo yenye mawaziri wasio wabunge na wabunge wasio wa mawaziri, si ndio? Si ndio wananchi walisema hivyo kwamba mbunge anaweza hata kabla ya miaka 5 anaweza kaondolewa, kwa sababu si mwakilishi bwana, inayozungumza dhana pana ya ugatuzi na kusema hiyo itashughulikiwa tutakapotengeneza serikali ya nchi washirika ya Tanganyika, watatengeneza katiba itaweka msingi wa ugatuzi. Ndio swala la majimbo hilo, sio bwana? Lakini kwenye ngazi ya jamhuri shirikisho, ugatuzi ulikuwa na serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Yote hayo wananchi walikubaliana, watu wakacheza cheza pale Dodoma, wakaacha, wakatengeneza kitu kingine, na baadaye wakatelekeza hata na hicho kingine walichotengeneza, hawakukifikisha mwisho, hata na hicho chenye waliokubaliana wao wenyewe. Sasa baadaye juzi sisi wengine tulikamatwa Mwanza na mwenyekiti kwa kuchokonoa, yani kuchokonoa kwamba mbona jamani tunahitaji mwafaka. Jaji Nyalali zamani kwa miaka zaidi ya 30 Nimeshasema tunahitaji katiba mpya inayobeba dhana ya vyama vingi, vyama vinapishana, huyu anaingia Ikulu baada ya miaka 5 tunamtupia nje, huyu Chadema anaingia baadaye tunamtupia nje, anakuja CCM anakuja naye anakaa miaka 5 tunamtupia. Hapo ndio kuna upono, ndio kupona kwetu huko. Yaani akikaa mle milele, hata tukimweleza kitu anadharau, sio bwana? Kwa hiyo ndio ninachosema hapo. Unaona, nimeshazungumza swala la katiba, lakini vile vile wewe niingiza hali ya sasa ya kisiasa, hali ya sasa ya kisiasa kwamba kuna watu tumekubaliana tukamilishe mchakato, twende bungeni, tukubaliane nje ya bunge, tutengeneze mfano wa sheria ya kuisha hiyo sheria ya mchakato, tuipeleke bungeni, kukubaliana nje, kwa sababu isiwepo yani mtu mmoja ndiye anataka kuhodhi. Alafu tukamilishe mchakato. Alafu mtu mmoja anasema kabla hatujakamilisha kwanza tupeane elimu. Ala, wewe vipi? Kwani tangu ya 61, kutoka 61 kuingia 62 jamhuri tulikuwa na miaka 3. Kwani ile kutoka yani 64 kuingia 65 miaka ya vingi tulikuwa na miaka 3 ya nani ya hiyo. Kwani tulipokuwa tulikaribia mpaka tukapata katiba pendekezwa ilitanguliwa na miaka 3. Hii inamaanisha kwamba huyu ndugu yetu kwa heshima na taadhima anatafuta jinsi ya kutuondoa relini, si ndio? Na kutuondoa kwenye reli. Sasa katika mazingira hayo ni mazingira ya siasa. Yaani kuna mtu ameshika, mnaweza kushika ameshika mpini au huyu jamaa ndiye ameshika mpini. Yaani yeye ndiye anatakiwa kutusaidia tusonge mbele. Au yeye anasema anafanya mzaha. Si ndio bwana? Anasema kwani maendeleo yanaletwa na kajitabu bwana? Kwani hata kajitabu mbona hata na msafu? Yaani anafanya mzaha yaani. Kwa kitu ambacho ni serious kabisa. Si ndio bwana? Sasa ninachosema wazee, sasa mimi najiuliza wazee, sisi kazi yetu ni nini katika mustakabali wa aina hii, katika hali hiyo ya siasa? Na tunahitaji katiba, tumeshakubaliana tunahitaji katiba, sio bwana? Je, nafasi ya wazee, nini wazee wanatakiwa kufanya? Hiyo ndio mimi nataka kuacha kama swali, nikisisitiza jambo moja. Wazee mmeambiwa pale hali zenu ni mbaya, lakini kuna wazee walio ndani ya chama tawala, kakundi kale kadogo, kila siku natengeneza mustakabali mwema kwa ajili yao wenyewe. Yaani mishahara yao ni mizuri, magari yao ni mazuri. Alafu sasa wanasema hata na wenza wetu wao wanalipwa mshahara. Hata sisi tukishakufa, hebu ngoja kwanza. Yaani pension kuwa ni sehemu ya familia yako. Kwa hiyo wewe unapopewa pension unatakiwa mkumbuke mwenza. Sasa wewe unasema yani eti pension apewe, eti apewe wewe, alafu wewe uchukue mwenyewe uweke kibindoni, alafu eti mwenza wako aende serikalini aombe hela. Wewe vipi? Kwa hiyo mshahara mimi ninapopewa mimi si ni sehemu ya familia iko mle mle ndani? Kwani pension wewe unapopata wewe na mwenza wako naye anaenda serikalini anaomba kiasi kile kile serikalini, wewe vipi? Wewe unafanya mzaha. Lakini kwa sababu hawa jamaa wameshajifungia ndani, hawataki kabisa hata ambacho tumeshakubaliana. Kwa hiyo wanajineemesha, lakini hali za sisi huku wengine ni mbaya. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja mwisho. Ukifanya maisha ya wazee yawe magumu, kwa sababu kuzeeka sio kwamba huwezi kufundisha, kuzeeka sio kwamba huwezi kuwa daktari, kuzeeka sio kwamba huwezi kujenga nyumba, si ndio bwana? Yaani kama una taaluma yako na sio mgonjwa, wewe ukifika miaka 60 ndio huwezi kufanya kazi. Mimi mwalimu wa Kiingereza, yaani mimi kuna mtu anaweza kufundisha Kiingereza kuliko mimi kwa sababu ya umri. Wewe vipi? Kwa hiyo unapofanya maisha ya wazee kuwa magumu, ili mradi sio viongozi, unawafanya watu wote warundikane kwenye kutafuta uongozi, sio bwana? Kwa sababu ukitaka kuishi vizuri na uzeeni ni lazima uwe kwenye uongozi. Ndio maana watu wanarogana, wanauana, watu wenye chama kimoja wanahangaishana, kisa kwa sababu maisha kwa kila mtu ambaye amefikia umri wa kustaafu sio mazuri, na rushwa ndio inaongezeka pale, upendeleo. Kwa hiyo Hiyo sauti aliyoomba katibu wetu tuendelee kuipaza, sheria itungwe kuweka kwenye utekelezaji sera ya 2003. Wewe sikia, 2003 sera haijawahi kuwa sheria. Wenzetu hapa Zanzibar wala wameweka kidogo, sio bana? Hiyo yani pension ya kila mtu, sio bana? Lakini kule hakuna. Na kule kuna madini mengi. Na hata na bandari wanaweza kauza, lakini hela haitoshi kutoa hata na 40,000 basi kwa wazee. Na yani hata watu wanapouza bandari hawaweki hela walau yani ya wazee wa 20,000 basi. Kwa hiyo mimi namalizia kwa kusema wazee tuwasikilize viongozi wetu wanapopita kwenye 255. Tusikilize ujumbe kwa umakini, kwa sababu hatutapata katiba mpya bila kujipanga vizuri. Na mimi sitasema tunajipangaje, hii namwachia mwanangu Mbowe. Nawashukuru sana.